Ugonjwa wa korona ukiendelea kusumbua duniani na mpaka sasa hivi kuna vifo jumla ya watu 3,000 wameshapoteza maisha kutokana na ugonjwa wa korona, na nchini China ndio vifo hivyo vinaongoza ikifuatiwa pamoja na nchi ya Itali kutokea barani Ulaya. Ni nchi ambazo kuna vifo vingi sana vya korona, na mpaka sasa hivi nchini China kuna kesi za korona, watu ambao wameathirika na ugonjwa wa korona wanafika mpaka 70,000. Sasa waziri wa afya Uingereza Nadine Dorries amepatikana na maambukizi ya virusi vya korona na anakuwa mbunge wa kwanza Uingereza kuathirika na mlipuko huo. Waziri huyo amesema alifuata tahadhari zote zilizotolewa baada ya kugundua ameambukizwa na amejiweka karantini nyumbani tangu Ijumaa huku afya yake ikiendelea vizuri. Taarifa zilizotolewa na Wizara ya Afya zinasema Dorries alianza kuonyesha dalili za coronavirus wiki iliyopita, siku ambayo alihudhuria tukio lililoandaliwa na waziri mkuu. Mawaziri wote wa afya pamoja na viongozi wengine waliokuwa karibu na waziri Dorries wametakiwa kufanya vipimo kuangalia kama nao pia watakuwa wameambukizwa. Na watu 6 wamefariki dunia kutokana na korona nchini Uingereza, na idadi ya walioambukizwa virusi hivyo imefikia watu 382 kwa nchini Uingereza tu.